Nataka niwasalimu tena kwa mchana wa leo. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Basi watu wengi wameuliza habari za tawi la miujiza ama matawi haya ya miujiza ambao nimezungumzia habari zake. Yako matawi mengi sana hapa katika ulimwengu tuko nao, Mungu ametupatia, lakini nataka niwaeleze kwa ukweli kwamba mojawapo ya matawi yaliyo na nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho ni mojawapo ni matawi kama haya, tawi la miujiza ambalo nimezungumza habari zake. Sasa wengi wameuliza litapatikanaje na linatumiwaje. Wanasema nimeongea habari za vile lina yale ambao linaweza kufanya, lakini sijaongea vile linatumika. Sasa kwa video hii nataka niifanye special, yani ya muhimu. Ina mambo mengi sana ambayo hiyo matawi inaweza fanya. Nilisema kama kuna mtu ambaye ana matatizo ya mambo ya tunaita vaginal discharge, mambo ya uke, ina matatizo, inaweza kukusaidia. Nachemsha maji yake, alafu naongeza asali, alafu nakunywa kila siku asubuhi na jioni, kila siku mara mbili. Utaona kabla wiki ijaisha, utaona hiyo matatizo imekwisha kuondolewa. Wale ambao mna matatizo ya mambo ya blood pressure, yani high blood pressure, ile matatizo ya high blood pressure pia nilisema pia inatatua. Iko na mambo mengi sana nilisema, lakini hayo yote ni mambo ya kiafya. Nataka nizungumuze kitu ya muhimu sana katika video hii, jinsi ya kutumia tawi hili la miujiza ama matawi haya ya miujiza uweze kupata faida ya kiroho ya masuala kadhaa. Kitu ya kwanza, ukitaka kuitumia, mimi naona watu wanaitumia tu, lakini wanasema oh, sijaona, nimefanya hivi, sijaona majibu. Ukitaka kuitumia hii tawi, wacha nikuonyeshe kwa wale ambao hamjaona. Sijui kama niko na lile ambalo liko hapa limekauka kauka ama bado. Linakaa namna hii, tawi la miujiza ambalo nilikuwa nasema linakaa namna hii, maana unaona linamea, ili mahali popote unalitupa linamea. Linamea kivyovyote, hata ukiweka kwa chumba linaanza kumea. Kama hapa liko kwa drawer yangu na linamea. Sasa linakaa namna hiyo. Sasa tawi la miujiza, kitu yenye utafanya ya kwanza, ukitaka kulitumia kwa masuala ya kiroho, nenda kwanza na pesa, hela fulani ya currency ya nchi yako mahali unakaa. Chukua coin fulani ya hela, alafu uende asubuhi na mapema kabla watu hawajaamka na kabla jua. Najua kuna watu waliamka kabla ya wewe. Sasa nasema kabla jua halijachomoza, nenda kwa kisizi, yani mzizi, yani ile shina la hiyo mmea, uweke hiyo hela pale, alafu uombe ruhusa kwamba unataka kutumia matawi yake, ukitumia lugha ya kwenu ama lugha ya mama. Sasa hizo ndio siri nimeanza kupatia. Ukishasema namna hiyo, unaomba ruhusa kwamba unataka kutumia matawi ya mmea huu. Sasa ukitumia lugha ya mama, sasa chukua matawi yale ambapo uende nayo yale matawi, nenda ukatengeneze nini? Ukatengeneze ukayapike, yani yakatoa ile juisi yake. Alafu sasa nenda kafanya nini? Nenda ka squeeze kabisa hiyo juisi iweze kutoka, uweke kwa maji. Kama Mungu akikujalia, ukipata maji ya mvua ni sawa, ukipata maji ya nasi ni sawa, ukipata maji ya mto ni sawa, ama ziwa. Utengenezee ndani, usqueeze namna hii mpaka maji yake yatoke ndani. Alafu sasa changanya na nini? Na chumvi, alafu changanya na asali. Sasa ukisha changanya hizi vitu vitatu, ni vizuri sana uanze kuoga. Utakuwa unaoga kila asubuhi na mapema, utakuwa unaoga. Unafahamu? Utakuwa unaoga kila asubuhi na mapema, lakini ukishaoga usijifute na towel. Ukishaoga unaacha namna hiyo mpaka inakauka. Lakini vizuri sana kuoga siku ile unafanya mambo haya, siku ile ulizaliwa.
Kama Monday ulizaliwa Jumatatu, ulizaliwa Jumanne, ulizaliwa Jumatano, unafanya mambo hayo siku ile ulizaliwa. Mimi siongei habari za tarehe ya kuzaliwa, naongea habari za siku ya kuzaliwa. Unafanya mambo yale katika siku ya kuzaliwa. Sasa kwa hiyo peke yake nimekuambia, hiyo imebeba miujiza mingi. Ukianza kuoga hayo maji, yale mambo yote ambayo yatakuwa yameenda mrama yataanza kwenda sawa. Kwa mfano, kama unaoga kwa kusudi hujawahi kupata kazi, ukianza kuoga yale maji na kuomba Mungu wa mbinguni kuhusiana na mambo ya kazi, e Mungu, ninapooga hii maji, milango yangu ya kazi ifunguke, basi miujiza ya kazi ndiyo itakayofunguka. Kama ni biashara, utaanza kuona kuuza kunakuja juu. Kama ni milango ya mambo ya afya, utaanza kuona sasa afya yako inaanza kurudi sawa, unasikia mwili unaanza kupona. Kama ni mambo ya matatizo ya kindoa, utaanza kuona mnaanza kupata uhusiano, unaanza kuona unapatana uhusiano. Yaani lolote lile ambalo lilikuwa litatizo, ukianza kuoga maji haya utaanza kuona mabadiliko. Lakini vizuri ufanye hivyo wakati ambapo unaenda kulala ama unaamka asubuhi, ndio unafanya mna hiyo. Ni vizuri na kuadvise ya kwamba siku yenye umezaliwa unaweza kufanya nini? Ibada hii, na itakuwa ya dhamana, itakuwa ya baraka sana. Na wale ambao nimeonya watu hapa, wacha nionye tena wale ambao mnapenda kukojoa kwa vichaka, mnapenda kukojoa ovyo ovyo. Mwanamke akikojolea mmea huu wa tawi hili, basi anakosa kuzaa. Na kama ni mwanaume pia atapoteza kuzaa, uwezo wa kuzaa hautakuwepo. Jambo la pili, unaweza poteza uwezo wa uume, kwamba mwanamume anakuwa ana uwezo wa kukojoa peke yake, lakini kuzalisha hawezi kuzalisha. Sasa muangalie sana maeneo mnakojoa. Ndiyo maana hata serikali imetenga maeneo pa kukojoa, watu wakojoa ovyo ovyo, kwa sababu mengine ni madhara. Mungu awajalie na Mungu awabariki. Hivyo ndivyo naweza kutumia tawi hili kwa urahisi. Hii ni jumla katika jambo lolote la kiroho unataka kufanya. Tumia maji yale njia ile ile na unaoga yale maji, utaona mabadiliko makubwa. Asante. Sasa nitakuletea vile unaweza kuitumia katika mambo ya afya. Hiyo nitakuletea, maana itakuwa video kivyake. Yuko Mungu wa mbinguni awabariki, asimame na nyinyi, awatetee. Karibu tena tukutane katika mkutano wangu mkubwa unaanza kesho. Niko na mkutano mkubwa hapa nje, hapa ya Crusade hapa nje, na mwimbaji Rose Muhando na watumishi wa Mungu watakuwa hapo. So nawakaribisha kwa hiyo mkutano, na pia nawakaribisha kwa kesha overnight vigil ambayo itakuwa nayo siku ya Ijumaa. Hapa ndani kitaeleweka, yuko Mungu atakayewatetea. Asante, na Mungu wa mbinguni awabariki, awape hiyo neema. Asante.